Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea leo yote kimichezo ambao kwa hivi sasa endelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Side Champion, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Blaza Side, uko vizuri?
Ya, niko vizuri kabisa kabisa.
Uko sawa sawa? Hatimaye kesho Young Africans wanashuka uwanjani dhidi ya Silver Strikers. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Namna ambavyo kikitazama kikosi cha Young Africans na baadhi ya mashabiki wa Young Africans walikuwa wanalalamikia kuhusiana na mifumo ama mbinu za mwalimu wao Romain Folz. Uongozi wamemleta mwalimu msaidizi wa kusaidiana ndani ya benchi lao la ufundi. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa?
Ya, actually ni mchezo utakuwa mzuri, bora kabisa wa kupendeza kwa sababu Young African watataka kuonyesha ni namna gani ambavyo wana upana, uelewa, uhakika na kila jambo wanaolifanya. Kumleta mwalimu yule alikuwa si kwa bahati mbaya, walikuwa wanaona kuna sehemu kuna mashaka waweze kuweka sawa, na natumai hilo limekamilika kwa mwalimu aliokuja, ana experience ya kutosha, alipotoka anajulikana mwalimu bora kabisa. Kwa Romain Folz nitakuwa ni nzuri kwake zaidi, kwa sababu anaenda kuwa na benchi bora na mwalimu mzoefu anayemfuatia pale kumwelekeza kila kitu kinachojiri. Tutachosubiri ni performance nzuri ya wachezaji waliopo ndani ya Yanga. Kutakuwa na ushindani mkubwa wa namba. Hatuto na hata mimi naamini hautotegemea kuona Yanga ya wiki mbili au tatu nyuma tukaja kuiona katika mechi ya kesho. Naamini utaiona Yanga bora ile yenye utulivu na mpira unaoeleweka na matokeo mazuri kuyapata ndani ya Young Africans. Yes.
Unaenda kuwa ni mchezo bora na wenye burudani ndani yake. Young Africans wana wachezaji wengi waliokuwa bora na wenye kuamua matokeo. Unaona mchezo huo ukienda kuishajeshaje?
Na kitu cha kwanza, matarajio mengi ya wanayanga ni kuona performance ya timu nzima na sio ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukisema umwelezee Pacome, hamna mwana Yanga asiyejua nini anachokifanya Pacome akiwa na mpira mguuni mwake. Kwa hiyo sasa inatakiwa Yanga ilipatikane ile compact, na ndio mashabiki wengi wa Yanga wanasubiria kitokee, waone mpira wa kuvutia na hayo magoli matano yaingie. Hapo utasema sasa nina timu bora, kwa sababu Yanga sio kama haina timu bora, bali imekosa muunganiko. Ni muunganiko huo unaunganishwa na walimu wakiwa katika kiwanja cha mazoezi. Kwa wiki hii moja mbili zilizoachwa hapa na mwalimu kuwa na timu, nafikiri ni sehemu nzuri ya mwalimu kuweka usahihi katika sehemu ambazo naamini kuna mashaka, na wachezaji naamini watakuwa wamepata chance ya kutosha kuingia katika mfumo na kutoa kitu kikubwa katika klabu na kuwapa matokeo mazuri na mpira uwe wa kuvutia zaidi.
Silver wako nyumbani na katika mipira hapa barani Afrika kila timu waga wanashindaga nyumbani kwao. Unawaona wakienda kufunguka ndani dakika za kwanza?
Of course, ya ukishindwa kumheshimu Yanga utafungwa 8, 9 hata 10. Yes, tunawazungumzia Lion Sport wakutana na Yanga, tunawazungumzia wale wa Burundi Vital O wakala 7, tunawazungumzia nani? Yes, nikikumbuka nitasema. Ni watu wengi ambao walikutana na Yanga katika hizi mechi za awali. Wengi waliokuwa wamepungukiwa idadi ya magoli ni zaidi ya 3 kwenda juu. Sasa sioni Silver wakamsurprise Yanga kwa namna moja ama nyingine, cause wao wataingia kama underdog. Ukimrespect mpinzani kwa title aliyokuwa nayo Yanga kwa Silver, sioni kama wao watajaribu kutoa ile fearless wakasema sasa tunakwenda kwa sababu tuko nyumbani, japokuwa mpira hauna excuse. Lakini kwa Silver silioni hilo kumfanyia Yanga Afrika, na naamini ni mbinu sahihi ya kumzuia Yanga ni kukaa nyuma, hakuna nyingine.
Unaona Silver akienda kuzuia dakika zote 90?
Hakika hakika Pacome ana hatari Sheikh. Pacome balaa. Haumjui Pacome?
Unawapa Young Africans nafasi ya kusonga mbele katika
Hakika kabisa. Yaani sina shaka na Yanga Afrika. Na sio tu Yanga Afrika, na imani katika msimu huu utakuwa msimu bora katika nchi ya Tanzania na timu zote kuingia makundi.
Yes.
Unaziona timu za Tanzania safari hii.
Hakika, hakika kabisa.
Siku ya Jumapili, wekundu wa Msimbazi Simba Botswana kule wanaenda nao kutafuta tiketi ya kusonga mbele. Namna ambavyo wanavyokitazama kikosi cha Simba, mwalimu mpya Fadlu Davids tayari ameshaondoka.
Kwa kimataifa Simba Sports hata akiweka jiwe pale linaenda linaenda na makundi linaingia, kwa sababu zile standard waloiset Simba Sports kuanzia kwenye ngazi za chini mpaka kuingia katika makundi, Simba ilitengeneza standard nzuri kabisa ya kufanya wao wawe tishio. Kwa hiyo kama nilivyosema kwa Yanga kwamba mpinzani yoyote atakayekutana na timu kutoka kwetu kwanza lazima awe underdog ili aweze kuwabiti, kwa sababu tuna kila sababu, powerful skills, wachezaji wazuri wapo. Ukiingia Azam, Fei, Dinado, wengi, Saduni, yes, Yaya zaidi kadhalika.
Ndio.
Ukienda Yanga Afrika na ndo hutaki kusema Prince Dube, Pacome, Mzize, Mudasili hivyo. Ukirudi Simba una Joshua Mutale, una Mukwala, una Mpanzu, una kila mtu ambaye anakuwa na kigezo, Jean Charles Ahoua wa kukufanya hivyo ukafanya kitu bora. Ukienda Singida Marouf Tchakei, watu wengi pale ambao wanaonyesha wana sababu ya kucheza ligi kuu Tanzania. Naiona potential kubwa kwa Simba, Azam na Singida kuelekea huku. Kwa Simba Jumapili itakuwa story akifungwa. Akishinda haitakuwa story. Yaani itaonekana tu kama vile samaki kumla samaki, kuliko ukisikia bwana samaki kamla binadamu ndo tutashangaa. Yes.
Simba wanaingia katika huo mchezo golikipa wao namba 1 akiwa hayupo.
Anaenda kudaka golikipa namba 1 ya timu ya taifa ya Tanzania. Yeah.
Hakuna changamoto yoyote.
Nafikiri tusingemuita timu yetu ya taifa ya Tanzania kama kuna changamoto. Ni golikipa namba 1 sasa hivi ya timu ya taifa. Golikipa mzuri, footwork yake labda yeye katika mazoezi kuibadilisha.
Yakubu Suleiman.
Ni ndio changamoto iliyokuwepo. Watu wengi walikuwa wanashauti, wanaamini na wanaona kwa macho yao, na ndio maana wakasema footwork yake sio nzuri. Kama hilo wanalisikia na yeye mwenyewe analijua, inabidi alifanyie kazi. Ndio changamoto yake, sio kwenye 1v1, kwenye zile diving, kwenye zile saving, zote huko vizuri kabisa. Ila changamoto yake ni kwenye ukimrudishia mpira. Mpira wa kisasa unahitaji kurudishiwa mpira, kutulia, kupiga pasi. Kama kuna sehemu ya kupunguza upunguze, upate gepo la kupiga pasi. Kama hivyo vyote atavifanyia kazi kwa usahihi kabisa. Naamini Yakubu Suleimani ni golikipa bora kabisa Tanzania.
Tutashuhudia mpira wa namna gani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? Mchezo wa mwisho dhidi ya Gaborone, baadhi ya mashabiki walishikilia roho zao.
Mpira huu utakuwa kama vile unasema kama vile uwanja umeinama. Utakuwa uvutii kwa sababu Simba atafunga magoli mengi na yani mpira utakuwa wa kawaida sana. Yani utaonekana Simba katawala game kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Kwa sababu wale wataingia kama underdog na Simba akishafika kule huwa anataka sifa. Kwa hiyo yani changamoto itakuwa hapo ni kwamba mpira wake hutokuwa ule wa kusema kwamba wa kiufundi sana, bali utakuwa mpira ni wa upande mmoja. Yani kwamba Simba atataka adominate game, aongeze viungo wengi katikati, awapush sana, wale watakuwa wako chini, maanake Simba akifanya hadi zaidi maanake itakuwa naingiza, zitakuwa zinaingia katika wavu, zinaingia na mpira utakuwa unaisha hivyo.
Side, mpira una matokeo ya kikatili, lakini
Hakika kama nilivyosema awali, samaki kuliwa na binadamu sio mbaya, ila mbaya samaki akimla binadamu ndio itakuwa story ya mjini.
unaona Simba wakishinda bao ngapi ugenini?
Actually mlima ukiwa mrefu anaweza akafungwa goli 4, 5 na kadhalika mpinzani, kama atakwenda kwa kumheshimu Simba na kuto kuruhusu kufanya mistake za lazima, basi watafungwa idadi ya magoli madogo, lakini sioni idadi ya magoli 3, 4 na kuendelea yatapatikana.
Jeuri hiyo unaitolea wapi ya kuzungumza na kutamba kiasi hicho?
Kwanza ni kila mchezaji atatamani kumuonyesha mwalimu kwamba huyu mwalimu kwanza ni mwalimu mpya. Kila mchezaji atatamani kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni bora zaidi ya huyu. Ukienda Simba kuna wachezaji wana type ya tofauti tofauti, yani kila mtu ana ladha ya kwake. Kwa hiyo ili nimuonyeshe mwalimu nifanye nini, ni kuonyesha kitu extra. Kwa hiyo naona itakuwa rahisi kwa ku improve mwalimu, mimi ni ndo Mpanzu, mimi ndo Ateb, mimi ndo ni Mutale, mimi ndo bwana Ahoua, Mimi ndio Selemani Mwalimu. Kila mtu atataka improve mwalimu, ukinipa chance nitaonyesha, nitatoa jasho langu, nitavuja kwa nguvu na nitasema sasa hapa mimi ni top na ninahitaji hii namba. Ndivyo ambavyo vilivyokuwa sasa hivi, na ndio ambayo inampa jeuri hata mwalimu kuamini kwamba anashinda. Kamsikiliza interview zake alafu utamrudia mimi kusema hivi. Kwa nini nasema mlima magoli utakuwa mwingi kwa timu pinzani?
Mchezo wa mwisho wa kirafiki Simba amepoteza
Hakika wamepoteza na Al Hilal ya Omdurman.
Kwa bao nyingi, lakini
Hakika Omdurman nao wako vizuri, kwani unafikiri ni wabovu wale? Wapo katika michuano ya klabu bingwa Afrika, nao wanashiriki na wanataka tiketi ya kwenda kucheza waingie kwenye makundi. Kwa hiyo ni timu bora ambayo unaenda kupimana nayo. Sasa mwalimu unatumia kama ni advantage ya kusema kwamba naelekea katika michuano migumu na hii inahitajika zaidi point kuliko chochote. Nimepata game time nzuri kucheza na mpinzani bora kabisa na amenifunga kwa kuonyesha kwamba kulikuwa na simu kuna madhaifu. Mwalimu anapokuwa amekaa darasani na kuangalia kwenye kiwanja cha mazoezi atasema tulikosea hapa na hapa na hapa. Tunahitaji tuzibe hii mianya ili tukiwa tunaenda kushambulia tusiruhusu kushambuliwa. Ili tukitaka kumfunga mpinzani tunamfungua vipi na tunamfunga vipi. Kwa hiyo yani ile nilikuwa ni game time nzuri kwa mwalimu kuona timu yake anaanzia wapi anaishia wapi. Na ndio maana nikakwambia kwamba Simba wana advantage ya kumsumbua sana mpinzani kwa sababu wachezaji wote watakuwa na hali na morali ya kusema kwamba nahitaji kuiendea mechi na kupata matokeo moja kwa moja.
Wanasema Simba mweusi bado hajaonyesha makali yake kama ambavyo alivyokuwa Singida.
Yes, hakika. Changamoto iliyokuwepo ni katika kiungo namba 10. Mastreka wengi wa Simba wana struggle. Unaweza ukamvunjia heshima Steven Desse Mukwala kwa kuamini sio striker bora kwa sababu mipira haimfikii. Anakaa kwenye nafasi, anafanya movement nzuri, anasubiri katika sehemu nzuri, lakini malisho hayaji kwa wakati. Inambidi atoke katika sehemu aliyokuwepo na akatafute mpira. Hivyo hivyo kwa Jonathan Sowah. Rudia katika mechi ya nyuma na Gaborone. Unamuona Sowah anaenda kufanya kila kitu, lakini mipira haiji katika sehemu husika. Hii communication baina ya namba 9 na namba 10, Simba ndio inatakiwa ifanye iwe kazi mara moja kwa haraka na kwa tija, kwa sababu bila kufanya hivyo manake mastreka wote watakosa huduma, na ndio maana Simba itapelekea kukosa magoli. Nani mbunifu anaweza kukaa katika pati ile? Jean Charles Ahoua Maema. Nani anaweza kufiti na kumuonyesha mwalimu huyu kwamba ni bora zaidi? Sijajua. Mimi na matumaini yangu yapo kwa Lazaki Chasambi. Alicheza mechi 5, assist 6. Kijana mdogo kabisa. Kila mechi alikuwa anapata ana uwezo wa kutengeneza nafasi na kutoa assist nzuri. Believe or not, Simba ina talent nyingi sana, ila haina wasimamizi wa hizo talent
Chasambi haonekani,
kabisa.
kapotea.
Inashindwa kutunza talent zilizokuwa nazo. Simba ina vipaji vingi sana ambavyo ukivikalikuleti, ukiviandaa, ukivitunza, ukivipa muda vitakuwa lulu.
Shukrani sana Side.
Karibu sana.
Asante sana.